Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Zimepita takriban siku mbili tokea pale ambapo Wasafi TV ambapo imeweza kufungiwa, lakini kulikuwa kuna ukimya kirefu ambacho kilikuwa kikiendelea na wengi wakitaka kujua kwamba je, ni nini hasa kinakuja kuzungumzwa, kwa sababu tunamtambua kabisa kwamba mkurugenzi na mmiliki wa makampuni ya Wasafi ni Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa kabisa na nguri wa Bongo Flava kwa ukanda wa Afrika na duniani kote. Mimi naweza nikasema hivyo, lakini pia vile vile mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz wanalitambua hilo, na hata ambao sio mashabiki wanalitambua hilo. Basi naweza nikasema Diamond Platnumz alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo tokea jambo hilo limetokea, na kama ambavyo nimekueleza takriban ni siku mbili alikuwa amekaa kimya, hakuweza kuzungumza chochote kile. Sasa hii ni kauli ya kwanza ya Diamond Platnumz tokea pale ambapo Wasafi TV imeweza kufungiwa. Kiukweli naweza nikasema ni simanzi na majonzi, lakini pia vile vile ujumbe huu wa Diamond Platnumz unaweza ukakutoa machozi. Kwa hivyo naweza nikasema yeye pia aliona ni vyema aweze kuzungumza jambo hilo. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Wasafi TV iliweza kufungiwa kutokana na ile tamasha la Tumewasha Tour ambalo lilikuwa likifanyika, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakifanya kwa performance, lakini moja ya wasanii ambao waliweza kusababisha jambo hilo si kwa kupanga, lakini inaweza nikasema ni moja ya kazi, ni Gigy Money ambaye kiukweli inasemekana kwamba yeye ndiyo chanzo kikubwa. Sasa wengi walikuwa wakijiuliza, je, Diamond Platnumz atazungumza nini? Au Simba atamkasirikia Gigy Money au atamchukia Gigy Money kwa kile ambacho amekifanya, au nini hasa Simba atazungumza? Lakini mimi naweza nikasema wakati mwingine wanasema kimya kikuu kina kishindo kirefu. Sasa kauli ya Diamond Platnumz imekuja kuwashangaza watu wengi, lakini pia vile vile naweza nikasema ni ujumbe mkubwa na mrefu kwa mtu ambaye atausikiliza na kuufikiria. Diamond Platnumz amefunguka na kusema, Mungu anakupa nafasi ili na wewe uweze kuwapa wenzako fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Embu sikia hapo, anakwambia sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo, endelea kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote, kwa sababu huwezi jua nani kesho atakuwa wapi. Kwa hivyo kauli kidogo sana, lakini ina ujumbe mzito ambapo kila mmoja nimeweza kujaribu kufuatilia. Kuna baadhi ya comments ambazo watu wameweza kutoa, na hapa namuona Zuchu akiwa amecomment na kusema kabisa, lakini Zuchu tunatambua ni moja ya wanafamilia wa WCB, lakini Shilole pia na yeye ameenda kucomment na kusema kabisa, huku akitoa ishara ya emoji ya kushukuru. Lakini Director Ken pia vile vile ameshukuru na kusema Platnumz. Namuona Official Rina naye ameshukuru na kusema kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Lakini hapa kuna huyu shabiki lialia kabisa wa Diamond Platnumz na WCB, huyu anaitwa Snag Boy Platnumz, anasema binadamu akifunga milango Mungu anafungua mageti. Kwa hivyo moja kwa moja hizi ni jumbe ambazo zinaendelea kuleta hamasa na kuweza kumpa moyo Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye mmiliki na mkurugenzi wa makampuni ya Wasafi. Watu wengine kila mmoja anazungumza lile ambalo lipo ndani ya moyo wake, lakini huyu anasema kwamba hilo kiana na lipo safi na umetumia busara kuweza kuzungumza hivyo. Na anasema kwamba huyu naziona bilioni zinashuka kutoka mawinguni zikiingia katika akaunti za wapendwa wetu ambao wameweza kupewa tatizo hilo. Kwa hivyo moja kwa moja watu wanaendelea kuonesha kwamba ukuu wa Mwenyezi Mungu unaweza ukawasaidia Wasafi waweze kufunguliwa milango mingine, hata ukiachana na hiyo ambayo imeweza kufungwa, kwa sababu tu wote tunatambua, na nimeona watu wakiendelea kuongea na kusema kwamba miezi 6 kiukweli ni muda mrefu sana, kwa ukizingatia kwamba online masuala mazima ya Kazi za TV zimekuwa zikifanywa kwa wakati, na hivyo basi kwa mtu kumfungia nusu mwaka, kwa hivyo linakuwa ni jambo kubwa na ni pigo pia vile vile. Kwa hivyo kauli ya kwanza ya Diamond Platnumz imeweza kuleta hamasa, lakini pia vile vile naweza nikasema inaweza ikawa imemtia moyo sana Gigy Money, kwa sababu wengi walikuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz huenda akawa amekasirika kwa sababu alikuwa hajazungumza chochote kile. Lakini nikienda moja kwa moja kwenye akaunti ya Instagram ya Gigy Money, yeye kwa upande wake hajaweza kupost kitu chochote kile, na hivyo inaonekana kwamba anaendelea na yeye kutafakari na kuona ni kwa namna gani anaweza akafanya, kwa sababu ameweza kufungiwa na yeye kwa muda wa miezi 6 na faini shilingi milioni 1. Lakini mambo mengine yote yanaendelea vyema. Sasa kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti na kusema kwamba Gigy Money hakuwa hivyo ambavyo inasemekana alikuwa, lakini pia vile vile alikuwa akifanya kitu ambacho ni cha ubunifu zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiendelea, game zinahitaji watu wabunifu, lakini pia vile vile zinahitaji mtu aweze kufungua akili yake na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa mambo yanazidi kwenda kwa namna moja ama nyingine ili game iweze kuchangamka. Na kama ambavyo ameweza kuzungumza Diamond Platnumz, anakuambia pale mtu ambapo unaweza kupata fursa, basi unapaswa kuwatazama vijana wenzako ili waweze kujikwamua kimaisha. Leo hii walikuwa wakitoa fursa kwa baadhi ya vijana na ambao ni wasanii ili waweze kuperform katika Tumewasha Tour ambayo imefanyika na Wasafi katika mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania, na hivyo vijana hao wakifanya show zao basi huweza kujipatia kipato na waweze kujikwamua kimaisha. Lakini ameongeza na kusema kwamba si kila ambaye utampa fursa atakuletea matokeo chanya. Hata siku moja jambo hilo, hata wewe katika maisha yako usije ukatarajia kuweza kupata matokeo chanya kwenye kila kitu, kwa sababu vitu vingine vinakuwa vinatokea kwa sababu maalum. Mwenyezi Mungu akipanga basi mambo yanakuwa hivyo. Kwa hivyo Diamond Platnumz anaamini hata hili pia litapita, kwa sababu anaamini katika Mungu, lakini pia vile vile anaamini kwamba hata kijana mwenzake ambaye ameweza kufanya hivyo ambaye ni Gigy Money hakuwa amekusudia kabisa. Na tunatambua kwamba awali ilionekana kwamba Gigy Money alikuwa amevaa dela, na licha baada ya hapo mizuka kuweza kumpanda ndipo ambapo aliweza kulitoa na kuendelea kutumbuiza huku akiwa amevaa vazi ambalo limeweza kuleta utata mkubwa zaidi. Lakini mambo mengine inaonekana yanakwenda safi, kwa sababu Wasafi TV au makampuni ya Wasafi ni mengi, na tunaona kabisa kuna Wasafi Media ambao unaweza ukawapata YouTube, lakini pia vile vile kuna Wasafi FM. Walichokifungia ni Wasafi TV. Sasa Diamond Platnumz wengi walijua labda angekuja kwa panicking, lakini kiukweli kwa jinsi alivyokuja inaonekana moja kwa moja hana temper wala hakuna kitu chochote kile labda ambacho anaendelea kukifikiria zaidi ya kuweza kumaliza jukumu ambalo lipo mbele yake. Lakini kama kijana mwenzetu ambaye anapambana, naweza nikasema ana jukumu kubwa zaidi ambalo linamkabili. Lakini moja kwa moja mashabiki wanayo nafasi kubwa, kwa sababu nyinyi pia maneno yenu yanaweza yakampa nguvu na kumrudisha katika masuala ya kawaida. Sasa unaweza ukaacha maoni yako sehemu ya comment section kwa kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.